If you are a gospel music fan, then sit back, relax and embrace some fine music from one DJ Euphoric.
Na rehema zako ningekuwa wapi mimi bila upendo na fadhili zako, maisha yangu yangekuwa bure.
Many who get the opportunity to witness DJ Euphoric spin the decks not only swim in excitement, but are also shocked at how he does it on a wheelchair.
Na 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 na, wacha nisifu Baba, ni mabudu nani?
Nilianza kuwa DJ like 2 years ago wakati nilijoin a DJ school hapa Hurlingham. Nilijoin nikiwa katika hii hali tu nikitumia wheelchair. Nilianza kutumia wheelchair nikiwa 16 years.
The 25-year-old disc jockey narrates how he lost his ability to walk.
Nilikuwa sawa, then sasa nikaamka asubuhi moja, then it was like kufeel some pain kwa joints. Sasa ikakuwa tu ile itaisha. Ilikuwa 2007 hapo. Sikuwa najua labda ingeishia kufikia kutumia wheelchair. Ilikuwa hivi, ile time nilikuwa admitted hospitali, so kwa mguu, hizo joints za miguu ili develop ni kama some wound. Hizo wound, so the doctors ama the nurses huko walisema tuache kwanza zipoe. Wakanipatia kiti cha magurudumu nikiendelea kusema, wakisema kuja mazoezi utakuja kuwa sawa.
That is when DJ Euphoric opened a new chapter in his life.
Kumove from hiyo life ya kutembea tu ya gurudumu ilikuwa ni challenge kubwa sana. So ilikuwa inabidi bado ujiaccept ndio uanze kutoka sasa kwa watu.
Whenever he places his fingers on the players, the soothing, nice and pleasant music is always the end product.
Willy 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 na manane nane size it. Nalemba aliamua awa aliamua DJ Mo akamua awa
Teddy B.
DJ Mo umemupa ni wake namba 8 size Kroba ukamupa ni wake na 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 Gloria Muliro ukamupa ni wake.
Kuna watu nilikuwa nasikizanga sana wa ma DJ, kina DJ Adrian. Sasa ikakuwa niko na hiyo passion. Sasa by the time sasa nimeanza sasa nakuja tena kutumia wheelchair, ikakuwa kidogo nimepoteza tu hiyo ya DJ, but after hapo nikuja hiyo nini ya DJ bado ikakuja. After sasa nimeanza kucheki naweza move peke yangu tu niko kwa wheelchair nini nini, then hiyo bado feeling ya DJ bado ilikuwa strong.
He admits that other DJs in the industry do support him, just the same way a number of gospel artists he has interacted with do.
Mteja akinipigia simu mi siogopi, namwambia hali yangu. Namwambia mimi niko na hivi na hivi, so itabidi tumepanga mahali fulani ambapo itani favor mi kufika. Na kama siwezi fika nitakwambia.
How do his fans react to his condition in the middle of a music extravaganza?
Kuna ingine nimefanya matunda huko Kakamega na kina Papa Dennis. So hiyo watu walikuja wengi sana. Watu wanakuja ni mpaka yani msanii akiperform asikize wanataka tu kuangalia kenye unafanya.
Wewe ufeel aje unapoona kwamba mashabiki wanakuja karibu na wewe, wanataka tu kuona unavyospin?
Mimi hufeel poa kwa sababu ukimalizia hiyo gig kuna msee anakuambia, mazee mimi nataka kuwa kaa wewe, nataka tu kucheza kaa venye unacheza.
This is what gives him his daily bread, and among the dreams he has is to own a DJing school and a studio. DJ Euphoric says that he made up his mind to mix gospel music to express thankfulness to God.
Familia yangu inanisupport sana. Kwanza wazazi sana. Nikiwaambia mimi nilikuwa nataka kufanya DJ, Walikuwa like, uko sawa kabisa, hiyo ndio kitu nataka. Then nikawaambia, then wakasema, sawa, kama hiyo ndio kitu nataka, then go for it. Sasa si tuko support yetu yote uko nayo.
I remember when he started, he used to go to school. I'm the one who sometimes used to push him to school. Yeah. And that really gave me, there's that thing that you feel like a sister. You are so happy about your brother. You need to support him. It's so exciting. He's disabled, and that gives me a challenge. He's very determined. It makes me see that there's hope in life, because he didn't sit back and say, I'm disabled. Now let me just relax. He went ahead and to learn more and do his thing, which he feels he's much better doing it.
It's really an encouragement, and it really gives everybody hope, because it's not just something kawaida, it's something extraordinary. I think I would say it's extraordinary.
Kila siku ni kama Jumapili, kila siku kwangu ni kama Jumapili, kila siku ni kama Jumapili, kila siku kwangu ni kama Jumapili.
Transport is his main challenge. He manages though.
Kuna wengine hawana hiyo subira. Kuna wengine as in akikuja hiyo gari haijabeba mtu. Lakini sasa by the time angalia akunje hiyo kitu anasema, hey manze, time ba, time ba, twende. Unacheki? But kuna wengine wenyewe wana subira. Then bado hata watakubeba. Watakuinua, wakukalishe kwa kiti na wakuulize kama uko sawa.
Above all, he is optimistic that his passion and ambitiousness will surpass his physical challenge.
Mimi najua nitatoboa.
He has a word for those who are physically challenged and also for those who are always quick to lose hope.
Unajua ukikaa na disability inamaanisha ati maisha imeisha. Kwa mimi hupitanga tu hivi na checkingi nasema sipo msee ana miguu, ndio sasa hiyo ni ulemavu. Lakini sasa ana mikono na hii mikono ndio amebeba tu hiyo kitu ana. Unacheki? Na hii mikono anaweza itumia kufanya kitu fulani.